Habari za leo, niko hapa na tafakari sana juu ya hiki kinachoendelea kwa hawa wenzetu Kongo. Tafakari sana juu ya hiki kinachoendelea kwa hawa wenzetu Kongo, na zaidi yote niwapongeze vijana hawa, ambao wamejiita wazalendo, wanajiita wazalendo. Mimi naona ni wazalendo kweli kweli kabisa, naona ni wazalendo kweli kweli. Uzalendo wao ni ule wa kuipenda nchi yao na kuipigania. Niwapongeze sana, na Mungu awe pamoja nanyi sana katika kila hatua. Sasa anyway, ninachokitafakari leo ni nini? Natafakari na kujiuliza, inakuwaje hawa wanaoitwa FRDC kufikia hatua, yani ninachofikiria ni hiki kwamba mahusiano yaliyopo kati ya hawa FRDC na M23, wana mahusiano gani hawa watu? Ndicho natafakari sana. Wanahusianaje? Mahusiano yao ni nini? Katika hii vita FRDC na M23 wanahusiana nini? Wenzetu M23 wanaita M23, M23. M23. Haya. Sasa hao watu wana urafiki gani? Wanahusianaje? Kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi kwa sababu inasemekana sasa kwa habari za leo na za jana tunazoziona sisi tulioko mbali huko ni kwamba wanakuta kuna vijana labda wameuawa hivi lakini pia wanawavalisha nguo za FRDC. Mimi ninavyojua kwa uelewa wangu kwa kusoma tena kwenye mitandao na nini, ni kwamba FRDC hawa ni jeshi la serikali ya Kongo. Naelewa hivyo kwamba hawa FRDC ni jeshi la serikali ya Kongo. Nadhani ni sawa. Kama sio sawa basi utanisaidia kunielewesha na mimi hicho. Siwezi kujua yote na hakuna anayeweza kujua yote. Sasa kama hawa FRDC ni jeshi la serikali ya Kongo, sasa inakuwaje inaonekana kama vile hawa M23, M23 ni kama wana urafiki, ni kama wana ukaribu na hawa FRDC. Kwa nini waue vijana na wawavalishe nguo za sare za FRDC? Au ni mbinu za kivita labda kudanganya danganya hivyo na hivyo? Naona sijui, labda ni mbinu zao ili basi watu wafikiri kwamba jeshi la serikali, wanajeshi wa serikali ndio wameuawa, labda ndio wameuawa, kumbe ni wananchi wanauawa, alafu wanavalishwa nguo za nini? Za jeshi la serikali. Inawezekana ni mbinu ya kivita ya hawa M23. Labda ni mbinu zao za kivita. Lakini nataka kusema ni nini? Kwamba kumbe kunahitajika umakini zaidi, kama vile walivyo makini hawa wazalendo ni makini sana kujua, nadhani wanajua mambo haya, wameshayabaini, wameshagundua. Basi tuende kuombea, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema ni kwamba naweza kukuta vijana wanaouawa hawa ni vijana wa kawaida wa mitaani, wanauawa labda wanavalishwa nguo za jeshi hivyo, ikiwa ni mbinu ya jeshi ili kudanganya sasa na vitu vya namna hiyo. Au labda wanaouawa ni labda ni wazalendo, jeshi la wazalendo labda ndio wanauawa labda na kuvalishwa nguo za M23, siwezi kujua. Lakini nilikuwa natafakari kitu hicho kwamba ni nini Je, kama ni wananchi wa kawaida ndio wanaouawa na kuvalishwa hizo nguo za jeshi za FRDC, sasa si hatari sana? Ni hatari. Naona? Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu ninachokifanya zaidi na waliombea taifa la Kongo, Mungu awatie nguvu, Mungu awapiganie, Mungu awainue, Mungu awape ushindi. Na taarifa zinazoonekana ni kwamba vijana hawa wa M23 wanasonga mbele. Wanasonga mbele. Najua hii vita ni vita. Vita ni vita, sio kwamba wanasonga mbele bila changamoto. Changamoto lazima zipo nyingi. Lakini vita ni vita. Vita ni vita, Mungu atawasaidia. Mungu atawapigania. Nawaombea sana, nawaombea sana. Baraka za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwafunike, ziwatangulie. Na Mungu aachilie majeshi ya malaika zake, watie nguvu, watie nguvu, msichoke, watie nguvu, pate nguvu mpya, pate nguvu mpya, ili haki yenu iweze kupatikana pale inapowezekana. Baraka za Mungu kama nilivyokwisha kusema ziwafunike asubuhi ya leo, na niwatakie mafanikio mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.